And a very good morning to Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. So make sure that you stay updated as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, a very good morning to you.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa.
Buheri wa afya.
Kabisa.
Say hi to our viewers.
I just want to say welcome to our viewers na kuwashukuru na pia kuambia kae tu pale ili tuangalie ni yapi ambayo leo tutayaangazia.
Yapi yaliyomo.
Yes.
And before anything else, it is always I want to give them, that is the verse of the day, an encouragement.
Yeah.
And the verse of today, let's over to the verse of the day. And the verse of today comes from, that is Isaiah 58 verse 11. And I read, this is what it says. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land, and he will give you strength your frame, and he will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. Oh my goodness, what a good verse before tuingie weekend, Mr. Kimotho. I love the way it says, the Lord will guide you, always. That always it inatoa the normality, inaonyesha God's constant guidance in our life.
Yeah.
No, and that's why it's saying that the Lord will guide you always. It means that God will give you direction in each area of your life. God is always there to give you direction and alignment so that you'll walk into the purposes that God has for you as a person. And then it continues and says, He will satisfy your needs in a sun-scorched land. It means that God is going to provide for us even in difficult moments.
Yes.
That sun-scorched inamaanisha that even in times of dryness and hardships, those times that we feel like we don't have anything, you don't have money, you don't have food, in times of lack, the Bible is telling us, the word of God is telling us, He will satisfy your needs in a sun-scorched land.
Yeah.
And then it continues and say that He will strengthen your frame. It means that God renews our strength each and every day, physically, emotionally. God is always there to renew our strength, Mr.
Yes.
Kimotho. Even in the times that you feel you're weak, in times that you feel you cannot make it, remind yourself that the word of God reminds us that God will always strengthen your frame. And then it continues and says, you'll be watered you will be like a well-watered garden.
Yes.
Oh my goodness. This, a well-watered garden, Mr. Kimotho, it symbolizes a life that is flourishing, a life that is full of peace, a life that is full of joy, a productive life. That is what the word of God is telling us this beautiful morning. And then inamalizia inasema, like a spring whose waters never fail. Ikisema like a spring whose waters never fail, it means God's continuous blessings in our life. It is continuous. Si leo ati Mungu anakubariki, kesho he forgets you exist. No, the Bible is telling us, that hiyo yenye inasema like a spring whose waters never fails. It means that you not only be refreshed your life, you'll never go dry as a person.
Yes.
You always be satisfied. That is, and how do you get all of these things, Mr. Kimotho? This comes from true worship and compassion, making sure that you grow your intimacy with God so that you can understand what God speaks in your life.
Exactly.
What do you have to say before we run to something else?
Umeitoa vizuri sana. But the only thing ambayo imesema, the Lord will guide you always.
Okay.
So when you allow God to guide you, because sometimes we do ask for things and then we like allow ourselves to move with it. But the verse here inatuambia wakati una allow Mungu akushughulikie na move na wewe, ndio maana sasa imeelezea the best thing ambazo ziko pale. So you can imagine when the Lord is not guiding you, now what will happen?
What will happen?
Yes, exactly.
You fail.
So even if we pray, even if we do everything else, even if we wait upon our answered prayers, let us always remember to pray so that the Lord to guide us in all everything that we pray for.
Yeah.
Ndio mambo yale yote yakuwa mazuri.
Yes.
So we pray even God to guide our country, to lead us.
In everything else, tusione ni kama sasa tumefika tunajua sana, hapana. We need God in each and every step.
Yeah, that's true. Yeah.
Yes.
And that is the verse of the day. I believe that it is going to guide you, it's going to encourage you for the rest of the day.
Yeah.
And now let's hear about what has been happening. A lot has been happening, right?
Yes.
I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
Okay, and on the Daily Nation, Mr. Kimotho, one of the highlights of what we'll be checking out, this story, I don't know for how long we'll be reading it, Mr. Kimotho. Eliud Lagat kila siku amekuwa celebrity sasa kwa gazeti kila siku. And actually the funny thing is always our page one.
Yeah.
And now they're saying kuna the anniversary daily prayers for peace and justice, as well as exhibitions for victims of the last year protests have already started. So this is when the Gen Z are celebrating that.
Yeah.
It is to it a day of remembrance, something of sort.
Yeah.
And they're saying the June 25 plans. And they're saying, at a glance, are ready both way. Police lay out strategies to maintain law and order. Those are one of the things that we'll be checking out, things to do with legal and crime. And then matters to do with the Gen Z. And then we'll dive into the politics. And one of the persons that we'll be checking out today, that is Chief Justice David Maraga. Finally, ametokea akasema, mimi 2027 I'll be there. Kwa hivyo make sure that mnaangalia angalia sasa wa mark register Mr. Kimotho kila siku una tick what he says.
Yes.
Tukiongojea manifesto zao. But these are the things that we'll be checking out. That is on the Daily Nation. What about you?
Pia Standard naona kuna mambo ya Gen Z, mambo ya DIG iko hapa, pia naona mambo ya CS imeweza kuangazia hapa, na pia kuna mambo ya KRA pia naona pia imeangazia hapa among the other stories. Yes. Yeah.
Okay, and so let's start with the Daily Nation.
Okay.
Page one of the Daily Nation, as I had read the highlights, they say anniversary daily prayers for peace and justice, as well as exhibitions for victims of last year protests have already started. That is nationwide. And they say the June 25 plans. As Gen Zs and activists gear up to mark the first anniversary of the deadly June 25th, 2024 protest that forced President William Ruto to withdraw a punitive tax bill and sack his cabinets. As security chiefs are working on a strategy they say will secure the demonstrators as well as other Kenyans and their businesses. On Wednesday, that was said yesterday on Wednesday, and that was said on Wednesday. Nasema jana, juzi, ilikuwa juzi sasa, on Wednesday, and will keep their word.
Yes, yeah.
They say they'll keep their word, or will it? They ask you, will they keep their word, or will it be yet another chaotic day of toxic tear gas, hired guns, violence, or death? That is a question that they're asking. And then at a glance, Mr. Kimotho, I may highlight that ready both ways. So who are ready? Let's figure out. Police lay out strategies on how to maintain law and order, whether the demonstrators are peaceful or if they turn violent. So can you say this is a good thing?
It is progressive.
Will it happen? Now that is the question.
We are really hoping that pia watasikia.
Police without using the bullets and the tear gas, are they saying how? We actually, I want to see how that will happen.
They can. There are so many ways of solving things.
Okay. Kwa hivyo ni wao kwa wameangalia.
Yes, there are so many. There are so many ways of solving. Yes.
Okay. Secondly, personnel, hundreds of police officers to be deployed in Nairobi Central Business District and other key areas. Thirdly, are ready to be disclosed. Several roads have been earmarked for closure, with diversions expected to be announced. And then lastly, a warning to goons. Anyone attempting to infiltrate the demonstrations with criminal intent to face arrest. So, bado I can see hapa there is Douglas Kanja, that is the Inspector General of Police. Alisema, yes, we are on the top of things. The police will follow all established procedures. I urge protesters to remain peaceful and adhere to police guidelines. Ini Mr. Kimotho, you know what I'm asking myself? Ameongea after at least things zime cool down. We expected that ongea the first day.
Unajua pia inalingana na the context of the issue.
Pengine ndio maybe aliweza kuchukua time kidogo, ndio maybe aweze sasa kukam na aweze ku correspond. Yes.
Wait, ni sawa basi, because I can see that is a page, the first page of Daily Nation, as you know, the young people, they are calling it the anniversary of remembering the activists wenye walikufa, Mr. Kimotho.
Yes.
And they're saying, I can see here the young people wako wengi hapa, Mr. Kimotho, na wame highlight watu wote wenye walikufa, how it happened, everything that happened, especially last year. Na wameangalia, they have mentioned all the names of the people that they are celebrating, and they're saying June 25 is like a second Independence Day. Is it true?
Sasa according na kwa ile context ambao wako nayo, ni kwa sababu ya kukumbuka wale watu wengine now to their own issues, ndio maana wanaika categorize in that way.
Siku ya kukumbuka mashujaa.
To wao maybe it's the same thing ambayo maybe wanajaribu kufanya hivyo, but tutaona tu.
I'm asking myself, ni Gen Zs peke yao wana, they are remembering that day, ama ni pia wananchi kuna wenye wanawaunga?
Kunajua kuna wale that is the frontiers, eh? So the Gen Z ndio wako mstari wa mbele kwa sababu wengi wao walikuwa wenzao. So and then sasa maybe now the rest of the people pia nao unajua kuna wale observers, kuna wale initiators, kuna wale tu wanakaa wakiangalia, kuna wengine hawataji pata pale, but pia watakuwa part of them. Yes.
Can you say that from what happened last year, that bill haikupitishwa, Mr. Kimotho, see, even Kenyans benefited?
Unajua kuna loss and gain. Yes. Kuna the maybe the you know the benefit ama kuna ile ambao waliwin the fight ya the bill kutopitishwa, but at the same time kuna loss fulani kwa sababu kuna ile the reasons as to why the bill ilikuwa pale. Kuna ile pia target ambayo tunaangalia, tunaambia ati tulishindwa kufikia hii kwa sababu ya ile bill.
Yeah, Gen Z, yeah, they should stop using that.
Tulishindwa kufanya hii kwa sababu ya hiyo, tulishindwa kufanya hii kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
So pia hiyo ni loss. Yes.
So kwa hivyo kulikuwa na gain na loss.
Yes, kulikuwa na gain na loss because unajua pia kulikuwa na the loss of life ya watu wengi pale, kulikuwa na pia loss of property, kulikuwa na pia loss of pia our economy pia ili lose a lot because hakuna revenue ilikuwa generated pale. The so many counties were affected kwenye kulikuwa na demonstration. So kulikuwa na loss ilipatikana.
No, but Mr. Kimotho, I feel like they should stop using, unaona, if something doesn't happen, they remind people of what happened last year instead of finding tactics or solutions on how to handle that.
Hiyo ni tactic ambayo iko in our nation.
Ya ku, a blame game. Can you say it's a blame game?
Yes, yeah, ni ile ya blame game. Yeah, uonagi hata especially sasa kaa leo ni Friday, kama mtu ana kadeni utamwambia si tupatane tu Monday.
Okay. Monday siku ya kazi.
So kuna ile tactics ambazo tunakuwa tuko nazo in our nation, na ndio ingine ambayo tumekuwa tukiona ikitumika na our politicians, especially excuses politicians wanapenda kuitumia sana.
I don't know why they should stop that thing. They debunk.
Yeah, so we are really hoping that our politicians wata stop, but at the same time, still concerning the issue now ya Gen Z na yale mambo tumekuwa tukiangalia pale, because hiyo context pia imerudi kwa sababu ya yale mambo ambayo yalifanyika.
Okay.
Na this week tumekuwa tukiona mambo mengi ambayo yamekuwa pale. Kuna the return of the militia and political violence. Ukumbuke wakati kulikuwa na protest ambayo ilikuwa hapa Nairobi, kulikuwa na gangs ambao walikuwa from sides. Kulikuwa na wale ambao walikuwa na protest na pia kuna guns, the goons ambao walikuwa pia wanaonekana ni kama pia wanasaidia upande wa polisi. So na ime raise concerns kwa sababu unajua sasa hawa that is the goons hawajulikani walikuwa wametumwa na nani vizuri, haijakuwa certain, inasemekana ni fulani ni fulani, but the fact remains kuna zile picha ambazo tuliona hawakuwa wana, polisi hawakuwazuia, ni kama walikuwa na work alongside with them. So yes, so it tells you a lot because sasa inamaanisha kuna some of unajua kuna watu hutumia every opportunity vibaya.
So there was collaboration. Okay.
So what will happen if a certain, among the goons were raise up again pretending to be doing something else, but pia wafanye something that is also against. So ninaangalia naona hiyo kuna hiyo story ambayo imeangaziwa hapa kwa that is a Standard, that is a page 9. That is na pia tukiangalia hapa that is a Kuna historia ambayo pia imeandikwa na mtu ambaye anaitwa Ndongo Gashene. So machete wielding goons in the city sends a warning over emergency vigilant politicians, that is a comma state warn against entertaining, that is a monster that could outgrow them. So the police officers and goons terrorizing unarmed civilians, that is while picketing and chilling memories of the pain inflicted by the militia in the recent past, formed by the politicians to torment their opponents. So kumbuke pia kuna wakati kulikuwa na the same regime. In fact, kuna wakati that is the militia walikuwa wanatumika and that's why kulikuwa na groups zilikuwa zinatokea. Hata pia hapo ndio pia kulikuwa na the groups kama Mungiki ambazo zilikuwa pale. Kulikuwa na other groups ambazo zilikuwa na hizi groups zote zilikuwa zinatumika na politicians. But the issue ikakuwa ya kwamba baada yao kazi yao imekwisha, watafanya nini? Because already kujua walikuwa assembled, wakakuwa empowered pengine na pesa maybe ambazo zile walikuwa wamepatiwa. Kuna wengine walikuwa na marungu ambazo zilikuwa hapa. Na kumbuka pia kuna watu wa motorbike ambao walikuwa pia tuliona waliweza kuwekewa mafuta fulani ili waweze kuzunguka Yeah, so you can imagine you have given them a space to arrange themselves, na pia kukuwa na ile interaction na pia ku strengthen themselves.
2,000 na 1,000.
So now what will happen if the associate of the program ambao walikuwa wamepatiwa imekwisha? So that's why now hii story inaangazia, inaonekana ya kwamba hii kitu inaweza enda beyond their control. Na ni kitu ambayo tumekuwa tukiona, that is even some of the leaders wamekuwa wakicriticize the same thing, because nikiangalia hapa kuna that is the former MP wa Nyeri ambaye anaitwa that is Ngunjiri Wambugu condemned the use of militia to manage politics. Na ukiangalia sasa hii ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika in some of the areas, so it is also something that it may seem to be very good because ni kitu ambayo imekuwa ikitumiwa na politicians na tumekuwa tukiona in recent activities wakiwa wanatumiwa pale. So kuna hiyo concern ambayo inaona imeangaziwa hapa and it's something that needs to be addressed ili isikuje kukua out of control. Yes.
But I'm asking myself, with the current economy, what people are complaining they don't have money, Mr. Kimotho. I don't think a Kenyan citizen will do that. Will they?
Unajua sana it all goes back to the leaders because the leaders ndio wanapanga haya maneno.
The leaders themselves?
Because kama hawa watu wa motorbike wakukuwa assembled, they did not assemble themselves.
Someone did something.
Yes, kuna mtu alifika mahali akaarrange akawaambia endeni kwa street mwende mfanye hivi. Kuna wengine pia na hizi marungu zenye walipatiwa ukiangalia zilikuwa mpya. So inamaanisha zilinunuliwa mahali wakaweza kupatiwa wakaambia endeni mfanye hii na hii. It was something ambayo it was well arranged and well calculated. Yes.
And talking of that, hatukusikia polisi mmoja wao wa pikipiki ameumia, Mr. Kimotho.
Hapana. Like, although niliona kuna one of the motorbike ilikuwa damaged, we don't know now the essence, but unajua sasa ilifika mahali it's kind of now hawa wako against wale wengine. So unaona pia the message ambayo ilikuwa ifike maybe kwa wale ambao walikuwa na protest, maybe pengine haikuweza kufika vizuri. But unajua sasa kuna yale magroup ambayo yamekuwa yakiwa pale na that is na tumekuwa tukiona such gangs zikiwa in other cities across the country. So it also raises a lot of questions because sasa kila politician akikuwa empowered kuweza kutumia goons wake, unaona sasa ikifikia election ama ikifikia wakati mtu anakuwa na mkutano yake, unaona kutakuwa na indifference na haitakuwa mzuri.
Yeah, that's true.
So that is the story ambayo naona imeangaziwa hapa and it is high time that even politician and also security forces wakae chini waangalie wakati kulikuwa na kitu kama hii, what really happened na ni damage gani ambayo ilifanyika na ni muda gani ama ni nini ilifanyika ili kuweza kuzuia hayo.
Okay.
Yes.
And away from that, let's dive into politics.
Yes.
And leo politics, mambo, especially yenye iko page 1 of the Daily Nation, it seems interesting, Mr. Kimotho, because it seems sasa tutakuwa na wakili wa State House. The order in the ballot, that is Maraga for presidency, that is 2027. And I can see hapa anasema, this is what I'll do if you elect me. He's a court wenye Maraga, unajua kuna labda watu hamjui, that is the former Chief Justice, and this is, I had an interview that is on NTV on Wednesday.
Yeah.
And so this is what I'll do if you elect me in 2027. So the former Chief Justice David Maraga says the fight against corruption. So it means that corruption will be adjourned till further notice, akichaguliwa. Says that the fight against corruption, the restoration of the rule of law, and the end of impunity and police brutality will be the top of his list. And top of his list should he be elected as the sixth president in 2027. In an exclusive interview with NTV on Wednesday night, Mr. Maraga urged Kenyans to move away from ethnic politics and resist any attempts to divide them along the ethnic lines. He presented the 2027 presidential races as a contest between those who believe in the rule of law and those who have flagrantly violated it, even resorting to killing in children like rats. That is what he said, Mr. Kimotho. So Kenyan citizens out there, start marking the dates, 2027. What do you think about Maraga?
It was a good move kwa sababu tuliona that is kulikuwa na ile interview ambayo ilikuwa pale kwa one of the TV station na akaweza kuhojia na akasema yeye mwenyewe sasa amejitoa kwenye kwa hiyo among the presidential candidate pamoja na wale wengine. So yeye ameingia the list ya among wale ambao tumekuwa tukiona pale.
With which party exactly? I don't think I will reveal.
Bado haja reveal, hajasema unless maybe iko pale, but already ameshatangaza because kulikuwa na ile hearsay, haikuwa inajulikana vizuri, hakuwa ametoa, hakuwa ame come up with a clear statement, na sasa finally ali come up nayo. And unajua pia kuna ile experience na kuna ile kazi ambayo mtu amefanya, so hiyo pia ni kuna ile track, that is a track record ambayo itaangaliwa pale wakati alikuwa Chief Justice. Nakumbuke pia that is anajulikana sana wakati alisema that is a election ambayo ilikuwa it was null and void.
Yes.
So na tukaweza kurudia uchaguzi.
Yeah.
Yeah, so na kulikuwa na other reasons na anajulikana sana kwa sababu ya kustand firm on that is on his ground na pia on his religion, because there was a time kuna kesi ilikuwa that is among tu kwa hiyo tu kesi za that is za election, kuna siku ilikuwa ifanyike Saturday, akasema hatapatikana kwa sababu hiyo ni siku yake ya kanisa.
Yes, sure. Siku ya kanisa na mambo ya imani sasa.
Yes, yeah. So ukiangalia ni mtu ambaye ako na msimamo wake and it is high time that also pia wakati watu wanaenda that is kurusha kura pale, watu waangalie kwa uangalifu because sometimes kuna so many potential candidates ambao wanajitokeza pale, but we fail now kuweza kuwapatia nafasi, tunaanza kuja kurealize baadaye.
Mambo, kuna mambo mengi ya kuangaliwa.
Na actually wale ambao wanakuwa na voice sana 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 ni wale ambao watu baadaye tunakuja tunaona maybe wame fail kufulfill yale mambo ambayo walisema. Yes.
So kwa hivyo ni yeye, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, wote wako hapo.
Wote wote na kina that is a DCP yuko hapo, Jimmy Wanjigi yuko hapo na among others ambao pia watajitokeza.
DCP mbona na
Yeah, so the list bado inaongezeka pale, but we are really hoping that pia atajoin wale opposition leaders ili waweze kujipanga vizuri, waweze sasa kuangalia mtazamo wao vile ambavyo wataweza kuangalia.
Okay. Yeah. And I can see they're saying at the 74-year-old, so he's 74 years.
Okay.
So unajua watu wasema miaka hiyo inaonyesha experience, Mr. Kimotho.
Yes.
And they say the 74-year-old is projecting himself as the Gen Z presidential candidate in 2027. Yeah, that is what they're saying. Alafu wame highlight what he said here.
Okay.
This is what he said. "I'm not going to dish out funds. This is what has brought this country down to where it is today. People with money buy your souls. They don't care about the country." So the people with money.
Labda ata reveal, as he continue doing now the campaign. Can you say that?
Unajua sasa hii sasa ni yeye mwenyewe sasa ameanza sasa kukuja na kusema yale ambayo ataweza kufanya. And na unajua pia corruption is among one of the issue ambayo imekuwa ikiwa kizungumkuti sana. So that's why unaona akijaribu kusema ya kwamba atadeal na all those issues. Na pia unajua pia ako na experience ya mambo na law na mambo mengine ambayo ako nayo pale. So ni vile tu unapeleka product yako pale and then unaangalia watu kama vile kama wataweza kuinunua. Yes.
Okay, because okay, as before we put a pen on this story, I say that he also talked about the need for free and fair elections, saying Kenyans will this time be more vigilant to prevent electoral manipulation. Yes, so that calls for free and fair elections.
Yeah, unajua pia kiti ya president si kitu, ni kitu ambayo iko na uzito. So anahitaji pia so much political muscle ambayo iko pale, technical, logistic na so many other thing ambayo iko pale na support in all corners, because unajua pia kwa sheria lazima ukuwe supported, I think na I think 21 or 20 something counties. So ako na kibarua bado ya kufanya despite pia ya vile ambavyo amejitoza. So ako na kibarua ya kuzunguka all over the nation.
Acha tuone kama yeye atataka pia kukula keki ya Mount Kenya. A cake that everyone wants, the big fish.
Unajua sasa, unajua lazima wakae chini waangalie ni wapi pia wanaweza vuna kidogo. Unajua unaweza kuta hiyo keki ni kubwa, so ukienda unavuna kidogo inakusaidia, unajaza jaza kwa kikapu chako. Yes. Yeah.
Okay, before you dive into the story that is on page 8 of the Daily Nation, what do you have there?
Kuna message iko hapa ya KRA na watu wengi wanakimbiaga siku ya mwisho, ukiweza kusema oh, hatukupatia time. Hapa naona KRA wametukumbusha only 11 days left. Deadline ni 30th June, that is at 2025. File, pay and apply for tax amnesty today.
Amnesty, yeah.
So ukiangalia hapa wamesema log on to ecitizen.kra.go.ke to file and pay, and pia kuna itax.kra.go.ke to apply for tax amnesty. So enda pale kwa mtandao na KRA, hata kama huna kazi, just enda apply nil returns, kwa sababu utapigwa fine. Kuna fine ambayo iko pale if you don't file your returns.
Yeah, if you don't file.
Unajua watu wengi sana pengine hii information wanaweza kusema pengine wale ambao huwa wana file returns ni wale wako na kampuni, ni wale ambao wameajiriwa peke yao, ni wale wamefanya nini. Hata kama uko na biashara yako hiyo ndogo, just go and file your returns, kwa sababu at the same time if you need better services we also need to pay our taxes.
Yeah, that's true.
Na hii mambo ambayo yote tunaongelea hapa ya barabara ya nini na nini, we need to pay our taxes. So na najua maybe watu wengi pengine sana wamekuwa wakishindwa watafanya namna gani, so just enda tu pale online kama uko na hiyo uwezo na uki log in, that is now maybe kupitia either eCitizen ama kupitia iTax ama ukiclick tu pale KRA itaweza kukuguide and it is very simple. Na pia kama uja apply for KRA PIN, you can also visit, unaweza enda pale kwa any cyber ambayo iko karibu na wewe, enda uapply, watakufungulia na pia wataweza kukusaidia.
Nitakufungulia.
At the same time ukiwa karibu na any Huduma Centers, unaweza enda tu pia pale, wataweza kukusaidia na kukuguide. Na pia tuache kukimbia siku ya mwisho, kwa sababu nakutaka siku ya mwisho hadi KRA, hadi kama ni hadi weekend, Saturday na Sunday unawapata bado wako pale, kwa sababu wananchi waliamkia pale. Na unakuta saa zingine hata system ina jam, watu wanaanza kucomplain, watu wanaanza kuwa na nini. Na ukiwa na swali lolote, it is always good to go ask for, uliza ni yapi ambayo yanaendelea pale. So usiwachwe nyuma, wacha pia tujumuika kama Wakenya na tuweze kulipa ushuru. Wewe lipa, mambo hii ingine wachana nayo, ati wewe ninalipa inakuwa misused. Wewe fanya jukumu yako.
Yeah, do your duty.
Yes, because jukumu yako ni wewe ukuwe that is mwaminifu, na pia if you love your country pia na wewe contribute, because hiyo tax ambayo unalipa inasaidia wale watu wanaona uwezo, inasaidia mashule, inasaidia nini yale mambo mengine. Na pia remember tu tumesema just hata kama huna kazi ama hata kama wewe ni student and everything na uko na KRA PIN, enda tu file hata kama ni nil return.
Yeah, I'm sure wamefikiwa na huo ujumbe kwa lugha Eleweka.
Yes. Yes. Yeah, that's why I've tried as much as I can kuweza kuiongea na lugha ambayo kila mtu ataweza kuelewa, ndio kusikue na any other excuse.
Yeah.
Na pia ni vizuri tusaidiane. Yes, because si vizuri tena ipile up ile kila mwaka unataxiwa, takuja mahali sasa serikali kuambia sasa, tunakudai pesa hii, utashangaa ilitoka wapi, because for over years imekuwa ikiaccumulate.
Ilitoka wapi? Yeah.
So ni vizuri ujifikishe pale, just file.
Okay.
Yes.
And let's move into the story that is page 8 of the Daily Nation. Still matters to do with politics.
Okay.
And now, Mr. Kimotho, I really don't know if I should say this is a blame game, because they say midterm scorecard pressure has been mounting over the cost of living, police brutality, lagging public services, and then kuna statement, fulfill promises, Ruto urges his cabinet. And they're saying that Kindiki, Mudavadi, and Koskei echo President's rally, a call for urgency and results. In the same, President Ruto yesterday urged his cabinet and senior government officials to fulfill their promises or risk of betraying the country's future. That is what the president said.
Yeah.
And still, alisema, "I have no intention of running away from any commitments we made. We intend to keep them because that is how we will transform Kenya." And then this is what the deputy president said. The deputy president, Kithure Kindiki, this is what he said. This is what he said, that they inherited a country in economic distress shaped by global shocks, including COVID-19 pandemic, the Russia-Ukraine war, and rising interest rates. So I'm wondering, alafu tena anasema that we were elected on a popular agenda, which was to create inclusive economy, an economy which brings on board everyone. At the comments we hear now are far, the comments we hear now, far we are in the agenda and expected because we won under the radical, daring, and bold commitment. That is what he said.
Yeah.
So can you say that the DP is doing a blame game, Mr. Kimotho? Why involve even the COVID-19? Kitu ya kitambo sana.
Unajua the issue, hata wakati walichukua uongozi walianza blame game. Wakasema hii serikali tulipatiwa haina kitu, haina nini, wakaanza kublame the former president pale wakimention jina yake na wakaona ni kama hiyo ndi kitu ambayo inafurahisha watu, but time ilikuwa inasonga, na wakati time ilikuwa inasonga, wakajikuta mahali hawakujua what is happening.
Yeah, that's true.
So saizi sasa ndio unajua sasa kuna ile mkutano ambao wako nayo, na ndio naona sasa wakijaribu kuangalia ama bado kusema ni nini ambayo iliwafanya nini, but at the same time, even if kuna hizo issue ambazo ziko pale na blame game, watu bado wanaangalia, because wakati mlipromise watu, because unajua when you are running for president inamaanisha umeshajua the state of the nation vile iko. So when you are running for the president na zile promises mliambia watu, so it means that you had the capability and you had the idea wakati mtapewa uongozi mtaweza kuyatimiza.
Okay, because naona pia walikuwa na Hassan Joho, so I assume he's one of the cabinet secretary mwenye anaambiwa fulfill the promises.
Yes.
So wacha tuone kama watatimiza ahadi zao because they're doing a blame game. Imagine surely COVID-19, Mr. Kimotho, ilikuwa ya lini?
Hadi saa hii
Hadi sasa they're mentioning COVID-19.
20 ilikuwa 2020.
Yeah.
Yeah, so na ukiangalia nao pia walikuwa in the same government, so it could have been very easy for them kwa sababu wakiwa pale after COVID waliweza kumaneuver na waliweza kuadjust.
Yeah, it's true.
So yao ingekuwa rahisi sana kama kungekuwa na new person mwenye hakuwa in government, but hawa walikuwa. So kenye tu walifanya tu ni ofisi tu ndio zilichenjiwa na certain duties zikakuwa delegated kwa wao. Yes.
Even I'm wondering and asking myself, the DP ameingia lini uongozini, Mr. Kimotho? Ameingia lini? Because I don't think he has been affected much. Unajua kama ingekuwa mtu mwenye alianza na the president, that could be another thing.
What is the work of a DP?
The work of the DP obviously is to make sure that the duties zenye presidents ako nazo zimekuwa delegated and development in our country.
Because sasa yeye unajua sasa ni kama sasa unaona amechukua hiyo ku blame na kujaribu nao kufanya more emphasize, and that's why tulikuwa tumesema that is pia nilikuwa nimeona wabunge walikuwa wamesuggest All the deputy governors wapewe responsibility wa ministry, na pia also the same thing maybe now to the deputy president apewe a certain ministry ambayo pia anafaa aishughulikie.
Oh, that will be good.
Yeah, because saizi ukiangalia tu yeye ako tu ile tu kigeneral tu pale, and that's why pengine unaona anajaribu nao kuleta some of the issues ama some of the things ambayo zimewazuia, that is kuto perform certain things ambazo ziko pale. But ukumbuke bado watu wako na checklist, bado wanaangalia, na itafika tu wakati tu bado pia watakuwa na yale majibu ambayo wananchi wanangojea.
At least yetu tunaweza sema tumpe time, Mr. Kimotho, The DP.
Nani?
Yeah, at least we'll say let's give him time and see. Probably he will adjust.
Do you know time wote wamepatiwa?
No, si wote, Mr.
No one, hakuna mwenye hata ana interfere na wao saa hii.
Kimotho. Si wote wamepewa time, Mr. Kimotho. Wote?
Ni wote kwa sababu wote wanafanya kazi pamoja.
Really?
Yes, because si unajua sasa wote kama jana si walikuwa kwa hiyo mkutano wote na cabinet secretary na some of the peers walikuwa pale. So wote tumewapatia time wa amend, wafanye, watengeneze. Na pia kuna wakati pia president alikuwa amesema pia bado ule muda ambao umebaki bado anaweza fanya mambo. Yes.
Okay, let's, because I see the DP alisema that at midterm it is about delivery, impact and not planning or rationalization. We must be more direct, focused and energetic. So time yao imeisha, Mr. Kimotho. Time yao imeisha. It's high time they start bringing, instead of making more promises, they start implementing what they had promised. That's what they're supposed to do. Instead of campaigns, I don't know Kenyan citizens out there, maoni yao ni yapi? Bado tuwape time ama what do you think about that?
Okay.
Please talk to us at 0799 200 100. Away from politics, what do you have?
So naona gazeti la Standard page 10 and 11. Ukumbuke tumekuwa tukiona kuna the performing governors wamekuwa wakiwa highlighted. Tumekuwa tukiona pia the Murang'a governor, na pia sana naona pia kuna that is the Kiambu governor, that is Dr. Kimani Wamatangi. Pia tunaona hapa ameangaziwa, na pia naona hapa that is kuna state on development and management of a land in the county of Kiambu. Hiyo ni mambo ya municipality na mambo ya the urban plan ambayo wako nayo. Na pia bado pia naona pia na kuna mambo ya the Physical and Land Use Planning Act ambayo pia wako nayo, na ameweza kuangazia mambo ambayo that is amefanya hapa. Kuna highlights of pia strategic urban development plan ambayo ako nayo ya vile ambavyo amepanga kufanya kutengeneza soko na others, that is a town ambazo ziko pale. So na ni vizuri wakati tunaona kuna governors ambao wanafanya kazi, so inamaanisha hakuna excuse kwa wale wengine.
Hakuna excuse.
Yes, because hawa tu ni governor wa Kenya, si governor wa nchi nyingine.
Mtu, hey. Kwa hivyo mambo ya time imeisha, Mr. Kimotho. Kama huyu anafanya kazi, what about the rest? What is hindering them?
So na unajua pia hawa wakifanya kazi bado kuna the same challenges ambazo ziko pale into our nation.
That's true.
Kuna delay of county funds, kuna mambo mengine ambayo wako pale, but kuna watu ambao tunaona wakitumia wana utilize the resources ambao wako nayo na wanaitumia vizuri. So, na tunasema kudos to them.
Yeah.
Yes.
As we wind up, we have 1 minute. What do you have for the viewers?
Kuna katuni kwa hapa, ukiangalia katuni anakaa ni msomi na kuna kitabu kwa upande huu ana face this side, but ukiangalia shadow yake inasema otherwise.
Why?
Yeah, ukiangalia shadow yake iko na rungu moja na kuna rungu ingine iko na masindano sindano hivi. So it means that there is something hidden. Kile ambacho anasoma hapa na kile ambacho kiko upande huu mwingine ni tofauti kabisa.
Ni tofauti, yeah. So huyu anaweza kuwa nani? Because shati yake ni green na yellow.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, who will be that?
Yeah, na ako na specs.
Ako na specs.
Yes, so unaweza enda angalia kwa gazeti la Standard, uangalie katuni ya leo, just try to see and also try to figure out ni nani na ni kwa nini iko hivyo, especially kulingana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ya mambo na goons.
Huyo ni nani? Yeah.
Yes.
Wajijazi huyo anaweza kuwa nani?
Yes, waenda waangalie waone ni nani huyo.
Okay.
Yes.
Let's invite people for the sonship
Yeah, want to first of all say thank you for our viewers wale wamekuwa pamoja na sisi na pia kuwakaribisha kwenye Sonship ambayo tuko nayo now starting from next week. Nimekaribia sana, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja.
next week, yeah. Yeah.
Yeah.
And for those who don't know that we'll be having the Sonship Summit 2025. It will be happening this June. That is next week from the 23rd to the 27th. Please, if you didn't have this information, mark the dates. It will be happening here at Mizpah Prayer Center, A gathering that is seeking to restore the hearts of the sons and the fathers together. Please purpose to attend. For more information, talk to us on 0727766553, and we'll be so glad to have you. Don't forget, this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, hospitality courses, ICT, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, please visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. You can use the email info@starkinstitute.ac.ke. My name is Angela Kabete, and we had an amazing time making sure that you stay updated of what is happening. Don't go away, we're coming back with Beyond the Headlines. Stay tuned.